Mchezaji ambaye amesajiliwa na Mashujaa anatakiwa kucheza Mashujaa. Kwa hiyo kama alitoka akaingia mtu mwingine na mambo yakabadilika, huenda pia mfumo ulibadilika. Hatuwezi kujua yule aliyeingia mwalimu alienda kumwambia nini.
Sasa unazungumziaje kiwango cha Ismail?
Ni mchezaji mzuri, striker ambaye ana vitu vingi, ni mchezaji ambaye anaweza kupunguza mabeki, anaweza kukaa na mpira na anaweza pia kufunga, na amefanya hivyo kwenye michezo iliyopita. Ndio maana kwenye timu ya taifa iliyofuzu AFCON alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walioitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hiyo ina maana ni mchezaji bora na striker mzuri.
Bwana, nimemtazama Ibrahim Mohamed na muona anaingia muda wote kwenye kikosi. Hii ni nini?
Yule ni mchezaji mwenye sifa ya kuwa kiongozi, kwa hiyo hiyo ni kawaida yake akiwa mchezoni muda wote kuwaelekeza wenzake. Pia ana experience, amecheza timu kubwa, kwa hiyo anajua kitu gani ambacho anataka kukifanya akiwa uwanjani.
Dirisha lipo wazi la usajili, ni wapi ambapo mnakwenda kuboresha?
Nafikiri tayari ripoti ya mwalimu ishawafikia viongozi. Kwenye dirisha hili tutaongeza, japo hatutaongeza wachezaji wengi, lakini wachache ambao walimu wanaona wanaweza kuongeza kitu, basi tutaongeza.
Bakhresa alisema pale malengo ya timu ilikuwa ni kupata pointi 20 katika mzunguko wa kwanza. Malengo ya timu katika mzunguko wa pili ni kupata pointi ngapi walau?
Kwenye ligi kuna mipango ambayo kila timu inakuwa imejiwekea. Malengo ilikuwa kupata pointi 20, ikiwezekana raundi ya pili zikipatikana tena 20 na kwa 40 unakuwa una uhakika kukaa nafasi nzuri. Zimeshindikana 20 za raundi ya kwanza, tumepata 19, ina maana inatupa deni ya raundi ya pili tukapate alama nyingi zaidi ya 20 ili tuendelee kuishi kwenye malengo yetu.